Hallelujah, glory to God. Namshukuru tena Mungu kwa ajili ya nafasi nyingine ya siku ya leo. Na leo Mungu amenipa kichwa cha somo kinachosema mbinu za kulinda afya ya moyo wako. Mbinu za kulinda afya ya moyo wako. Mimi ni mtumishi wa Mungu David Kimaro. Usisahau kulike, kushare somo hili kwa wengine, na nitakupa mfululizo wa somo hili. Naweza nikakupa pengine mfululizo wa masomo kadha wa kadha yanayohusu mbinu za kulinda afya ya moyo wako. Mbinu za kulinda afya ya moyo wako. Nataka nikuonyeshe tu hapa ndani ya Biblia ya kwamba Biblia inatuasa kwa namna gani, inatuelekeza kwa namna gani, ni namna gani tunatakiwa tulinde mioyo yetu. Sasa unaposoma Biblia, kwa mfano ukisoma kile kitabu cha Mithali sura ya 4, Mithali sura ya 4 mstari ule wa 23, Biblia inasema linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Nataka tu nikuonyeshe Biblia inaposema linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Hapa Biblia inazungumza kwamba tunatakiwa kulinda, mtu anatakiwa ajifunze namna ya kulinda moyo wake. Lazima ujifunze namna ya kulinda moyo wako. Na hapa Biblia haizungumzii moyo unaotumika kusukuma damu. Hata hili somo halizungumzii moyo unaotumika kusukuma damu, moyo kama kiungo ndani ya mwili kinachotumika kusukuma damu. Hapa nazungumza habari ya moyo ambao ni mtu wa ndani, moyo ambaye ni mtu wa ndani, mtu ambaye tunazungumza habari ya nafsi ya mtu na roho ya mtu. Vitu hivi viwili vinamtengeneza mtu. Kwa hiyo unaposikia moyo unapozungumza, kuna mahali Biblia inazungumza moyo kama kiungo kinachotumika kusukuma damu, lakini hapa mstari huu maalum unazungumzia namna ya kulinda moyo kama kiungo, moyo kama mtu wa ndani, maana yake nafsi ya mtu na roho ya mtu. Kwa Biblia inaposema linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, hazungumzii moyo wa kawaida, anazungumzia habari ya kulinda nafsi yako na roho yako. Na unasema nimejuaje jambo hili? Ni kwa sababu linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Ni kwa sababu hakuna uhusiano kati ya moyo unaotumika kusukuma damu kama kiungo na chemichemi za uzima. Biblia inasema linda kuliko yote unayoyalinda, ulinde moyo wako kuliko yote unayoyalinda. Kwa nini? Kwa sababu ndiko zitokako chemichemi za uzima. Ingekuwa anazungumzia moyo huu unaotumika kusukuma damu, asingeweza kuconnect moyo unaosukuma damu na chemichemi ya uzima. Anaposema chemichemi ya uzima, maana yake chanzo cha uhai ni uzima wa milele. Anazungumza habari ya uzima, uzima wa milele. Uzima wa milele maana yake ni mfumo wa maisha ambao hauna muda, mfumo wa maisha ambao haumilikiwi na muda. Hapa duniani hakuna umilele. Hapa duniani kuna muda tumewekwa hapa duniani na kuna muda tutaondoka hapa duniani. Hii dunia imebanwa kwenye muda. Lakini anaposema habari ya uzima wa milele, anazungumza habari ya uzima, anazungumza habari ya maisha ambayo hayana muda, maisha ambayo ni ya milele. Na maisha haya ya milele, anazungumza habari ya nafsi ya mtu na roho ya mtu, kwa sababu hivi vitu viwili ndivyo vitu ambavyo vimeishi miaka mingi kuliko moyo wako wa nyama. Nataka tuende taratibu. Anapozungumza habari ya moyo unaozungumzwa hapa, si moyo unaotumika kusukuma damu. Anazungumza habari ya nafsi ya mtu, anazungumza habari ya roho ya mtu. Ndiyo maana akasema, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Anazungumza habari ya uzima wa milele. Ili uweze kurithi uzima wa milele, lazima ujue namna ya kulinda moyo wako, lazima ujue namna ya kutunza roho yako. Ndicho kinachozungumzwa hapa. Usisahau jambo hili, usisahau kabisa. Na Biblia inaposema linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana yake anajaribu kuonyesha namna ambavyo moyo ni wa muhimu kuliko kitu chochote kile. Anajaribu kuonyesha namna ambavyo nafsi yako ni ya muhimu kuliko kitu chochote. Kwa hiyo thamani ya kitu, ulinzi wa kitu unategemea thamani ya hicho kitu. Kwa hiyo hicho kitu kina thamani, moyo wako una thamani kubwa. Ndio maana unaambiwa linda kuliko yote. Kwa kama unalinda gari yako, kama unalinda nyumba yako, Haitoshi tu. Unavyolinda moyo wako, unatakiwa ulinde moyo wako kuliko unavyolinda nyumba yako. Ulinde nafsi yako kuliko unavyolinda mke wako. Ulinde chochote kile kuliko ulinde moyo wako kuliko unavyolinda kitu kingine. Na Biblia inaposema linda moyo wako, maana yake ziko mbinu zitakazotusaidia tuweze kulinda au uweze kulinda moyo wako. Ziko mbinu mbalimbali ambazo zinaweza kukusaidia uweze kulinda moyo wako. Lazima ujifunze jambo hili. Nitakuonyesha ni kwa nini ulinde moyo wako, lakini nataka tu niweke msingi hapa. Nataka niweke tu msingi hapa ya kwamba Biblia inaposema linda moyo wako, lazima ujue kinazungumzwa kitu gani. Anazungumzwa mtu wa ndani, nafsi hai. Anazungumzwa mtu wa ndani ambaye ni nafsi hai. Huyu mtu wa ndani ameishi, ni mtu ambaye anaishi kwenye ulimwengu wa roho, ambayo ni nafsi yako na roho yako. Baadaye ndivyo ilivyo hata uumbaji ulianza na nafsi, moyo wa mtu ulianza na nafsi ya mtu, vikaja na roho ya mtu, baadaye ukatengenezwa mwili. Mtu anapozaliwa leo haimaanishi ndio siku ya kwanza ametokea duniani. Mtu anapozaliwa tayari roho yake na nafsi yake vilikuwa tayari. Kilichokuwa kinasubiriwa ni wakati wa kuja hapa duniani, ndo analetwa, anapewa mwili. Ndio anapewa mwili. Huo mwili kazi yake ni kumsaidia aishi hapa duniani. Lakini kwenye ulimwengu wa roho kuna nafsi ya huyo mtu na kuna roho ya huyo mtu. Hivyo vitu vinaishi tangu kuwekwa kwa misingi ya ulimwengu. Ndio maana hakuna mtu anayekuja duniani kwa bahati mbaya. Ile kwamba mtu anazaliwa, maana yake roho yake ilikuwa tayari ishaandaliwa, nafsi yake ilikuwa tayari ishaandaliwa. Kwa unaweza kusema moyo wa huyo mtu ulishaandaliwa kuishi. Baadaye ndipo anazaliwa, maana yake unavalishwa mwili. Lazima ujue ya kwamba ulimwengu wa roho ndio unaotawala ulimwengu wa mwili. Moyo wa mtu ndio unaotawala mwili wa mtu, ndio unaotawala maisha ya kawaida. Ulivyo leo ni matokeo ya ndani yako ukoje. Ulivyo leo ni kutokana na nafsi yako ilivyo, moyo wako ulivyo. Kwa kama utajifunza namna ya kulinda huyo mtu wa ndani, maana yake ni rahisi sana huyu mtu wa nje kuharibikiwa, kwa sababu ulimwengu wa roho ndio unaotawala ulimwengu wa mwili. Ukiona huku nje mtu ameharibikiwa, ni dalili ya kwamba mtu wa rohoni tayari ameshaharibikiwa. Maana yake moyo wa mtu huyu mtu ameshindwa kulinda moyo wake dhidi ya uharibifu, akaharibikiwa. Lazima ujue jambo hili litakusaidia. Kwa hiyo linda moyo wako kuliko yote uyalindayo. Ziko mbinu mbalimbali zitakazokusaidia uweze kulinda moyo wako. Sasa ni kwa nini ulinde moyo wako? Ni kwa nini ulinde moyo wako? Ni kwa nini Biblia inasema linda moyo wako? Okay. Sababu ya kwanza inaweza ikawa ni kwa sababu, sababu ya kwanza ni chanzo cha uzima. Chanzo cha uzima. Moyo wako ni chanzo cha uzima wako, chanzo cha uzima wa milele. Source. Moyo wako ndo chanzo cha uhai wa mtu. Mtu wa ndani ndiye anayefanya mtu wa nje kuwa hai. Mtu wa ndani akifa, hata mtu wa ndani anakufa, mtu wa nje anakufa. Ndio maana mawazo ya kifa ya mtu wa ndani, hata mtu wa nje mawazo yake yanakufa, maisha yake yanapigika. Biblia hapa imesema, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Maana yake, kwa nini ulinde moyo wako? Sababu mmojawapo ni kwamba ni kwa sababu ndiko zitokako chemichemi za uzima. Lazima ujue jambo hili ya kwamba ili upate uzima wa milele, urithi uzima wa milele, umuone Mungu, urithi uzima wa milele, lazima ujue kulinda moyo wako. Ukishindwa kulinda moyo wako, ni rahisi sana adui akapenya katikati ya mawazo ya moyo wako, akavuruga moyo wako, ghafla ukatenda dhambi, ghafla ukaharibikiwa, mwisho wa siku ukakosa uzima wa milele. Si hivyo tu, si hivyo tu, lazima ujue Biblia inasema dhambi ni mauti. Dhambi inabeba mimba, ikishabeba mimba inazaa kitu kinachoitwa mauti. Kwa hiyo lazima ujue kabisa ya kwamba lengo la dhambi ni kupiga nafsi yako. Lengo la dhambi ni kupiga nafsi yako na roho yako. Ikipiga nafsi yako na roho yako, Moja kwa moja inaenda kuathiri mtu wa ndani. Mtu wa ndani akiathiriwa, ni rahisi sana kutokurithi uzima wa milele. Lazima ujue jambo hili ya kwamba ili urithi uzima wa milele lazima ulinde nafsi yako. Unasema kwa namna gani? Kwa mfano ukisoma Biblia inasema azinie na mwanamke hana akili kabisa, anafanya jambo litakalomwangamiza nafsi yake. Maana yake unaharibu mtu wa ndani, unaharibu moyo wa mtu unapozini. Ghafla ukishaharibu ule moyo, adui anapata nafasi. Akishapata nafasi, anaiharibu nafsi yako. Maana yake utendaji kazi ulioumbiwa wa nafsi hauwezi ukafanya kazi kama ilivyokusudiwa. Kwa kitu gani kinatokea? Dhambi. Dhambi inafanya kitu gani? Inasababisha mauti. Mauti inafanya kitu gani? Inakufanya mtu wa ndani afe. Maana yake ni mauti. Mtu wa ndani anakufa. Akishakufa huwezi kurithi uzima wa milele. Ile chemichemi ya uzima inakata. Kwa ni lazima ujue namna ya kulinda moyo wako, kwa sababu ndicho chanzo cha uzima wa milele. Kurithi uzima wa milele unategemea unatunzaje moyo wako, unategemea unatembeaje na moyo wako, unategemea unatunza kwa namna gani moyo wako, na lazima ujue namna ya kutunza moyo wako. Lakini sababu ya pili, kwa mfano kusoma kile kitabu cha Mwanzo sura ya 6, unaipata pale kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 6 mstari wa 6. Biblia inasema Bwana akagairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Mungu akagairi kwa nini? Kwa nini alimfanya mwanadamu? Alafu Biblia inasema akahuzunika moyo. Kwa nini ulinde moyo wako? Ni kwa sababu moyo unaweza kuhuzunishwa. Unaweza ukahuzunishwa, ukapoteza furaha. Kwa hiyo jifunze kulinda moyo wako. Kwa nini? Kwa sababu furaha inaanzia ndani ya moyo wako, ndani ya mtu wa ndani. Furaha inaanzia ndani yake. Kwa hiyo usipojifunza namna ya kulinda moyo wako, unapokea taarifa za namna gani? Unamsikiliza nani? Maana yake ni kwamba mwisho wa siku moyo wako unaweza ukapoteza furaha, ukahuzunika. Kwa nini ulinde moyo wako? Ni kwa sababu hutaki kuruhusu huzuni kwenye maisha yako. Ukiruhusu huzuni kwenye maisha yako, inaweza ikaathiri maamuzi yako. Unaweza ukafanya maamuzi ambayo hukukusudia kuyafanya. Kwa nini? Kwa sababu umeruhusu huzuni kwenye maisha yako. Lakini pia kwa nini ulinde moyo wako? Jambo la tatu ni kwa sababu moyo unaweza kuvunjika. Kwa nini ulinde moyo wako? Ni kwa sababu moyo unaweza kuvunjika. Kwa mfano ukisoma kile kitabu cha Isaya sura ya 61, sura ya 61 mstari wa kwanza, Biblia inasema Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa kuwa Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Nataka uone tu, amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo. Kwa hiyo moyo unaweza ukavunjika. Moyo unaweza ukavunjika. Moyo unaweza ukavunjika. Kwa ni lazima ujue kabisa ya kwamba unatakiwa ujifunze namna ya kulinda moyo wako. Ni kwa nini? Kwa sababu moyo unaweza ukavunjika. Na moyo wako unapovunjika, moyo wako unapovunjika, furaha inapotea. Moyo wako unapovunjika, unakata tamaa. Moyo wako unapovunjika, unachoka kwa namna ambavyo hutamani tena kuishi. Moyo wako unapovunjika, ghafla kuna vitu fulani vinaharibika kwenye maisha yako. Unatembea na hali ya kutaka kulipa kisasi. Moyo wako unapovunjika, unakuwa sio wewe tena. Hata maamuzi yako utakayoyafanya hayafanani, hayatakuwa yamekusudiwa na Mungu. Ni kwa nini? Kwa sababu moyo umevunjika. Kuvunjika maana yake ni kukata tamaa. Kuvunjika maana yake ni kukata tamaa ya maisha, kukata tamaa ya kazini. Moyo unaweza ukavunjika, kwa lazima ujue namna ya kulinda moyo wako. Sababu ya nne, kwa nini ulinde moyo wako? Ni kwa sababu moyo unaweza kuchoka. Moyo unaweza kuchoka. Kwa nini ulinde moyo wako? Ni kwa sababu moyo unaweza kuchoka. Kwa nini ulinde moyo wako? Ni kwa sababu moyo unaweza kuchoka. Kwa mfano ukisoma kile kitabu cha Hesabu sura ya 21 mstari wa 4, Hesabu sura ya 21 mstari wa 4, Biblia inasema wakasafiri kutoka mlima wa Hori kwa njia ya bahari ya Shamu ili kuizunguka nchi ya Edom.
Watu wakafa moyo kwa sababu ya ile njia. Nataka uone tu hapa, watu wakafa moyo kwa sababu ya ile njia. Maana yake hawa watu walitembea njia ndefu, walienda umbali mrefu, wakaona kwa nini hawafiki. Biblia inasema wakafa moyo. Wakafa moyo. Kufa moyo maana yake ni kukata tamaa. Kwa hiyo au kuchoka, kukata tamaa kunakotokana na uchovu. Ni kama umepigana vita fulani muda mrefu. Kwa mfano unaposoma Biblia, kuna mtu anaitwa Sauli ndani ya Biblia, alipigana vita, akapigana vita, vita ikawa kali. Alipoona anakaribia kushindwa, Biblia inasema Sauli akajiua. Sauli alijiua. Kwa nini akajiua? Ni kwa sababu alipigana vita muda mrefu akachoka, moyo wake ukachoka. Dalili kwamba umechoka, mtu wa ndani akichoka, mtu wa nje naye anachoka. Kwa lazima ujue ya kwamba nisipojifunza kulinda moyo wangu naweza nikachoka. Eliya naye aliwahi kuchoka, alipigana vita akashindana na yule mwanamke Yezebeli. Biblia inasema akafika mahali akamwambia Mungu niue, Mungu niue, Mungu niue. Kwa nini? Kwa sababu alipigana vita muda mrefu. Unapopigana vita muda mrefu unaweza kuchoka. Ni kwa nini? Ni kwa sababu vita ya muda mrefu inachosha. Ni kama ukipambana na changamoto za maisha ndani ya kipindi kirefu. Kama ni kazini, ukikutana na upinzani kazini ndani ya muda mrefu unaweza kuchoka kazi. Ukikutana na changamoto kazini kwa kipindi kirefu ni rahisi sana kuchoka kazi. Ukikutana na uchovu kila siku mnagombana na mume wako nyumbani, ni rahisi sana kuchoka ndoa, ukaacha ndoa. Usipojua namna ya kulinda moyo wako unaweza ukaacha ndoa. Wakati sio lengo la Mungu uache ukimbie changamoto. Mungu anataka ukiwa hapo hapo kupitia hizo changamoto ukomae hapo hapo, utengeneze vitu ambavyo vimeharibika hapo hapo kwenye mazingira ulioko. Kwa hiyo moyo unaweza kuchoka. Sasa unapopigana vita ya muda mrefu, unapopitia changamoto ya muda mrefu, unapokosa kazi kwa muda mrefu, unahangaika na kuhangaika, unaweza ukachoka. Lazima ujue namna ya kulinda moyo wako kwenye mazingira kama hayo ili kusudi usichoke, kwa sababu unaweza ukajikuta wakati unakaribia kuchoka, unaweza ukajikuta unapokaribia kuchoka ndo ambapo ushindi unakuja, ushindi unakaribia, unashangaa bado mita 100 tu ufike unakotakiwa kwenda, unachoka, umebakisha mita 50. Umepambana mwanzo wote, lakini unashangaa unapokaribia ndo unachoka. Na ndo watu wengi wanafika hapo. Watu wengi sana wanapokaribia kwenye mafanikio yao, pale ambapo Mungu amewakusudia, ndio wanachoka zaidi. Sasa lazima ujue namna ya kulinda moyo wako kwenye mazingira kama hayo, ili kusudi pamoja na kwamba umechoka, Mungu akutie nguvu kusudi uweze kufikia kwenye lengo lililolikusudia, uweze kushinda hiyo vita. Lakini sababu nyingine ya tano, moyo unaweza kujeruhiwa. Unaweza kujeruhiwa. Unapojeruhiwa, maana yake unatengenezewa kidonda. Kwa ni lazima ujue namna ya kuulinda ili kusudi usije ukajeruhiwa. Hata ukijeruhiwa, kuna njia za uponyaji, uweze kupata uponyaji ili kusudi uweze kuendelea na maisha. Lakini pia achana na hizo, kwa nini ulinde moyo wako? Viko vitu vinaweza kuvuruga moyo wako. Lazima ujue jambo hili. Viko vitu vinavyoweza kuvuruga moyo wako. Kitu kimojawapo ni lawama, kulaumiwa. Ukilaumiwa sana, ni rahisi sana moyo wako kuvunjika, ni rahisi sana moyo wako kuchoka. Inafika mahali lawama zimekuwa nyingi na unajitahidi kutenda kwa wema, lakini lawama zinapokuwa nyingi, unafika mahali unakata tamaa. Sasa ni lazima ujue, kama utajua namna ya kulinda moyo wako, unaweza ukajikuta umekata tamaa akati ulikuwa unafanyika baraka kwenye maisha ya watu fulani. Unakuta adui anatumia watu kukulaumu ili kusudi ukate tamaa kutenda kile ambacho ulikuwa unakitenda. Maana yake adui anakuwa mshindi kwenye mazingira kama hayo. Lazima ujue ni kama viongozi. Unapokuwa kiongozi, lawama zinakuwa nyingi sana kwenye nafasi ulio nayo. Usipojua namna ya kukaa kwa uaminifu kwenye hiyo nafasi na kulinda moyo wako kwenye hiyo nafasi, ni rahisi sana ukakata tamaa, ukasema liwalo na liwe, hiki nilichokuwa nafanya nilikuwa natenda kwa wema, lakini ona mambo yamegeuka. Badala ya kunishukuru hawa watu wananilaumu, wananitukana, wananisema hivi na hivi, basi ninaacha. Unajikuta unapoacha kuna watu wengine wanaathirika kupita maelezo.
Lakini si hivyo tu, wakati mwingine baraka zako ziko kwenye hayo mazingira na kwenye hilo jambo unalofanya, ghafla umeacha, ghafla umesusa. Laumu imenivunja moyo. Daudi anasema laumu imenivunja moyo. Maana yake lawama zinavunja moyo, zinakatisha tamaa, hata kwenye ndoa, hata kwenye familia, hata kazini, hata kwenye biashara. Unapolaumiwa muda mrefu, ni rahisi sana kuchoka, ni rahisi sana kukata tamaa. Kwa ni lazima ujue ni kitu gani unachotakiwa kufanya katikati ya hizo lawama, ili kusudi ulinde moyo wako usichoke, moyo wako usikate tamaa, moyo wako usivunjike, usirudi nyuma, usijeruhiwe. Lakini pia hata kusalitiwa, ukisalitiwa moyo unavunjika, moyo unachoka, moyo unaumia. Kukosa msaada, moyo unaumia, moyo unachoka. Ukipigana vita ya muda mrefu, moyo unaumia, moyo unachoka. Vitu hivi vinaweza vikafanya moyo wako ukaumia. Haleluya, haleluya, haleluya. Lazima ujue jambo hili ya kwamba Mungu mwenyewe anataka tujue namna ya kulinda hii mioyo yetu. Sababu moyo wako sio chuma. Moyo wako unaumia, moyo wako unachoka na unajisikiaga vibaya kama watu wengine. Usipojua namna ya kujilinda kwenye mazingira kama hayo, ni rahisi sana kukata tamaa, ni rahisi sana ukachoka, ukavunjika moyo. Kwa hiyo lazima ujue wazi wazi ya kwamba kulinda moyo wako ni jukumu lako. Ndio maana unaambiwa linda moyo wako. Wewe linda moyo wako. Sasa lazima ujue ya kwamba kuna wakati mwingine moyo wako umeshapata shida, lazima ujue namna ya kulinda. Lakini moyo wako kabla pia hujapata shida, lazima ujue namna ya kulinda. Tahadhari ni muhimu sana. Lazima uchukue tahadhari ili kusudi unapoendea hatua fulani ya maisha moyo wako usiumie. Lakini pia inawezekana uko kwenye hiyo hatua ya maisha na moyo wako umeshaumia, lazima ujue namna gani ya kupona kwenye hayo majeraha ulioumia. Nakuletea sehemu nyingine ya pili ya somo hili. Mungu akubariki sana. Usisahau kushare somo hili kwa mwingine naye apate kujifunza kile ambacho umekisikia. Mungu akubariki sana. Endelea kumpenda Yesu. Amen.